Aya, asante sana, asanteni sana sana. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku ya Jumamosi. Leo ni siku maalum sana ya kina mama duniani. Kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Kisarawe, niko na watendaji kutoka kata zote 17 na maafisa ugani, ikiwa sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Mimi kama mkuu wa wilaya nawapongeza kina mama wote ambao tunaona wao ndo mahiri na shupavu, ambao wametelekezwa, wameachiwa familia wakiwa wanawasomesha, kuwalea, kuwalinda na kuwatunza chini ya serikali ya awamu ya 6 ambayo Mheshimiwa Rais amewezesha kina mama kiuchumi kwa asilimia kubwa sana. Tuendelee kuwasapoti akina mama na kuombea, usikate tamaa ukiwa mjane, ukiwa yatima, ukiwa una mume ama huna mume, yote ni maisha na mipango yake Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kuwaenzi, kuwasaidia, kuwasapoti kuhakikisha kwamba kina mama wote wilaya ya Kisarawe hakuna mtu yeyote atakayewanyanyasa ama kuwaonea. Kama umeonewa, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya, njoo kwa mkurugenzi wetu. Tunawapongeza sana kina mama wote ambao wamesimama kidete imara kuhakikisha kwamba mnalipa kodi na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwetu sisi ni furaha kubwa sana leo tuko na Mheshimiwa Balozi wa Pamba hapa Kisarawe, tukiendelea kuenzi na kuona mazuri yanayofanya na akina mama nchini kote, hususan wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo endeleeni kusherehekea kwa amani na furaha na upendo. Nasi akina baba, kwa niaba ya baba wengine, tutaendelea kuwapa mapenzi na mahaba moto moto wale mama ambao ni watiifu na wanyenyekevu kwa waume zao. Uwe una hela uwe huna hela, chukua jambo moja kwamba mwanaume hafokewi, mwanaume anashauriwa. Unaweza ukawa na pesa ukawa tajiri, lakini ukifika ndani wewe ni mke wa mtu. Mheshimu mmeo, uwe waziri, uwe mbunge, uwe diwani, kama umeolewa, siku hii ya leo tafakari mambo gani mazuri umemfanyia mmeo na mambo gani ambayo umemfanyia mmeo. Msamehe.
Nipende kuchukua nafasi hii kuunga mkono kauli ambayo ametoa Mheshimiwa Petro Magoti, mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe, kupongeza siku ya leo ambayo ni siku muhimu kwa akina mama. Na siku hii tunaienzi pia tukijua kwamba taifa letu linaongozwa na mwanamama ambaye amelinda heshima ya taifa hili kwa kiwango cha hali ya juu sana, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa leo tunapozungumzia fursa kwa ajili ya kina mama na wale tunaoshughulika na mambo yanayohusu pamba katika Tanzania, siku ya leo sisi tunaiona kabisa ni siku ambayo inatukumbusha kuhusu wajibu wetu katika familia. Na ukimsoma dokta mmoja anaitwa Dr. Aggrey wa Achimota kule Ghana, alisema ukimwelimisha mwanamama umeielimisha jamii nzima, lakini ukimwelimisha baba umemwelimisha mtu. Sasa unaweza kuona yeye wakati alishaanza kuona kabisa kwamba wakina mama wana nafasi muhimu katika jamii. Kwa hiyo ni siku ya kupongezwa, ni siku ambayo tunawatia moyo, na sisi kwa upande wa bodi ya pamba tunachoomba ni nyie muonyeshe jitihada za kuunga mkono jitihada zile za Mheshimiwa Rais na mama katika wilaya ya Kisarawe. Mnatakiwa muunge mkono mwanamama mwenzenu ambaye amelinda heshima ya taifa letu. Napenda kuchukua nafasi hii kusema pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya katika kuhamasisha na kuhimiza maendeleo katika taifa letu na kuwapa kina mama fursa muhimu katika maendeleo ya jamii. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya wakurugenzi mwanamama, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Balozi wa Pamba Tanzania, ndugu watumishi wenzangu ambao ni wanawake, wawakilishi wa wanawake ndani ya wilaya ya Kisarawe. Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jukumu letu kama akina mama ndani ya wilaya ya Kisarawe ni kufanya kazi kwa bidii na kutekeleza wajibu wetu na kutenda haki ili jamii yetu iweze kuishi kwa amani na upendo. Lakini kama ulivyotuambia, sisi ni wanawake, hatukatai kwamba siku zote baba anaitwa kichwa cha nyumba, lakini pia nisisitize, kichwa cha nyumba kisiwe sababu ya kunyanyasa wanawake. Tunaamini kwamba tunayoyafanya ni mema na tunawatii waume zetu na hata wote walioko nyuma yangu. Bahati nzuri Mheshimiwa DC, hawa wote wote, labda wawili au watatu ndio bado ni wasichana wadogo. Tumesikia wosia wako kwa wale ambao hawatekelezi, basi wakatekeleze ili familia ziweze kukaa kwa amani na furaha. Asante sana. Mama Samia hoye!
Oye, Samia, Samia.
Mitano tena, mitano tena.